Juma Lokole na Zuchu wamesawazisha ugomvi wao, sasa hivi wanaelewana, na hii ni baada ya kukosana kwa kusema kwamba Zuchu alidai kwamba Juma kama alimkejeli kwamba anajilazimisha kwa Simba kwa kutokea na kumposti Sara kwenye peji yake Juma Lokole, alafu akaambatanisha na maneno ambayo video ambayo Khadija Kopa mama yake Zuhura alikuwa ameenda pale Wasafi na akasema kwamba mpende unayempenda, asiyekupenda achana naye, haina haja kujilazimisha. Kwa hiyo Juma Lokole alimaanisha kwamba Zuchu anajilazimisha kwa Diamond, na Zuchu mwenyewe alisema kwamba hakupendezwa na hilo juzi alivyokuwa pale kwenye kipindi cha Mashamshamu. Lakini baadaye Zuchu pia alisema kwamba haina haja wawe kwenye ugomvi, kwa hiyo Juma amemsamehe. Zuchu pia alisema kwamba anamsamehe Juma, ni mambo ya kibinadamu, wao ni familia moja, tunavyojua wote wanatoka WCB Wasafi, kwa hiyo haina haja kuendeleza ugomvi, maanake maisha ni mafupi. Sasa hivi unaweza kudondoka sasa hivi, vitu vya dunia havitakusaidia kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Zuchu alituma ujumbe mzuri sana wa kugusa moyo sana kwa Juma, akimwomba kwamba wasameheane, kwani wao ni binadamu tu na wasawazishe ugomvi huo. So finally Juma amejibu kwamba amemsamehe Zuchu na sasa hivi wako sawa. Amejibu hivyo kwenye kipindi cha Refresh. Lakini pia mbali na kuongea kuhusu ugomvi wake yeye na Zuchu, pia Juma Lokole ameulizwa kuhusu couple fulani ambazo anaona mwaka huu wana uwezekano wa kufunga ndoa. Of course akamtaja Jux na Prissy, alafu pia akamtaja Marioo na Paula. Na alipoulizwa kuhusu Zuchu na Diamond Platnumz, alisema kwa Diamond na Zuchu anayepanga ni Mungu. Sasa we are wondering kwa nini kwa hao wengine aseme kwamba wana uwezekano wa kufunga ndoa huu mwaka, lakini kwa Diamond na Zuchu aseme kwamba anayepanga ni Mungu. So yeye mwenyewe ndio anajua kwa nini. Je, inawezekana kuwa Juma Lokole anajua kwamba Diamond hampendi Zuchu ama kuna siri gani hapo katikati? Manake hiyo ni kauli ambayo inatia mashaka sana. Lakini pia hata hivyo amemuomba Simba amuoe Zuchu, akamwambia kabisa Simba muoe mtoto wa wenyewe Zuchu, manake amekulilia sana, inaonekana Zuchu anataka ndoa sana, na amemwambia kwamba Zuchu ni msichana mzuri, password anatoa, ni mtu ambaye hana scandals, yani inaonekana kabisa anakupenda kweli kweli, kwa hiyo muoe mtoto wa wenyewe. Akamwambia bosi wake Diamond Platnumz kwamba amuoe Zuchu. Kwa nini anamuweka jamani? Na Zuchu anaonekana anataka ndoa kweli kweli, yani amemuhimiza Diamond kweli kweli waoane. So msikize Juma Lokole hapa akiongea kuhusu hili.
Wananigombanisha. Sijasema mimi mambo hayo.
Mwingine ambaye unamuona labda pengine huba la Tanzania ambalo linaweza likavishwa pete au hata kuoana, tunamuona Zuchu pale kweli na Simba.
Kwa Zuchu na Diamond, ndoa ni majaliwa. No, usicheke. Ndoa ni majaliwa. Kwanza anapanga Mungu. Unaelewa? Ndoa sio kama chafya tu ukiamka asubuhi. Japo inawezekana kwa Waislamu kwamba mimi mwanaume anaweza kaamka asubuhi, pu, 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 jamani nataka nioe, pu, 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 kavaa kanzu, tayari jambo limeisha. Ubani papa, papa, na hakuna mtu anayemzuia. Ndoa ni ndoa. So mimi binafsi niseme, nimwambie Bwana Simba, Bwana Simba, hebu muoe. Muoe Zuchu, muoe. Binti wa watu amekupiga sana kelele. Na yeye hata mshepa aibu wa kuchezi. Hebu muoe kwanza basi. Upate hizo baraka za nani? Za mtume wetu. Kwa sababu uwezo unao.
Mbona kama Juma unaongea kinyonge? Yaani kuna namna kwamba yani mbona wewe unavyoiwekea ni kama basi hebu muoe basi ili naye anyamaze.
Nini tena? Sababu yani ni shauku yake na hamu yake. Sasa hapa sisi tunaombea tu, lakini mwenye maamuzi ni yeye Bwana Simba. Aseme yes yes basi amoe tu Zuchu watu. Kwa sababu anamvumilia, alafu mwanamke ambaye hana makando kando, sikii kafumaniwa huku, sikii katoka na huyu, sikii na huyu. Yani mwanamke ambaye hadi password zake anatoa, yani hivyo unajua kila kitu chake in and out. Basi sasa unataka nini? Wengine tena utaenda kutafuta pressure huko.
Kama moyo wako umekufa hapo ndugu yangu, oa basi tupumzike. Oa neni tucheze harusi.
Juma, kwa nini haukuwepo kwenye usiku wa hina? Mbona mimi nimepaka hina siku ile usiku, mbona wewe haukuwepo?
Sasa kipindi kesi ndio tulikuwa tuelewani na Zuchu.
Sasa hivi mnaelewana.
Mambo yameisha, mambo yameisha. Si familia sisi. Familia yameisha. Nampenda sana mdogo wangu, anafanya kazi nzuri. Hivyo maisha mengine yaendelee.
Na Esma je?
Esma kuwa na mgomvi na mbona wakati hawajawahi kugombanaga na Zuchu?
Lakini mwisho wa siku Madangote hatukumuona, Esma hatukumuona, wewe hatukukuona.
Sasa mbona mimi kwenye mbona hamjauliza mimi nilikuwa na shughuli juzi hapa na mbona Zuchu hamkumuona? Kwa nini yeye mimi niende kwake wakati nyie mimi niko na shughuli pia?
Sisi ndo ulimwalika?
Nimealika wote.
So huyu ni Juma Lokole akihojiwa hapo kwa Refresh Wasafi, na amesema kwamba kwa Zuchu na Diamond ndoa ni majaliwa, ila kwa Priscy na Jux na anaitwa nani, Paula na Marioo wana uwezekano wakaoana huu mwaka. So una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye comment section.